Mafanikio ya nje hayaondoi mahitaji ya ndani. Hapa manake nini? Kufanikiwa vitu vya nje, kufanikiwa vitu vinavyoonekana kwa macho, kama waimbaji wanavyoimba revival, hakuondoi hitaji la ndani ya roho ya mtu, ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Watu wengi wanajitahidi sana kupata mafanikio ya nje. Mama mmoja akanipigia simu kutoka huko Songwe Mbozi, akasema, mchungaji, nimekusikiliza, nimesikia habari za Yesu Kristo, ninaomba maombi. Maombi yenyewe anasema hivi, watoto wangu wa asante Mungu amenipa, sisi tuna uwezo na Mungu ametupa watoto wangu wampa akili sana, wanafaulu sana kwenda chuo kikuu, lakini kuna shida moja, wote wanaenda chuo kikuu, tena tukiomba mkopo wanapata 100%, lakini akianza semesta ya kwanza na semesta ya pili ngapi, wanaacha chuo. Asema sasa mtoto wa tatu huyu ndio anaingia form 5, naomba Mungu anisaidie, maana wengine wote, yani nisikize vizuri, wana mafanikio ya nje, wana vitu ambavyo Mungu amewabariki kwa jinsi ya kibinadamu, na Mungu kawapa neema hata watoto wao wana ubongo ambao wanacheza akili, wana ufahamu mzuri kuelewa walimu wao, maprofesa wao, lakini bado kuna majuto. Na ndicho nitakosema, unasikiza vizuri sana. Kuna watu wengi sana wanajitahidi kupata mafanikio ya nje, fedha, kazi nzuri, kama kijana alikuwa anashuhudia hapa, biashara kubwa, umaarufu, kupata mke mzuri, kupata mali nyingi, lakini bado katika hayo mafanikio wanabaki na pengo moyoni, wanabaki na maumivu moyoni. Unaweza kumwona njiani ukadhani kwamba yuko salama, ukamwona barabarani akicheka ukadhani yuko salama, kumbe nyumbani kwake angekaa na wewe kusimulia, kuna mambo ambayo anapitia ni mazito na anashindwa atakueleza, kama mwimbaji alisema. Maana kuna mateso mengine unashindwa kumwambia mtu katika mapito.